Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako na wema wako. Asante kwa nafasi ambayo umetupa kuwepo mbele zako tena jioni ya leo. Hatuchukuli kawaida, tunakurudishia utukufu, tunakutukuza, tunakubariki. Asante kwa ajili ya kila mtu moja moja kutokea sehemu mbalimbali aliko. Tunaungana katika ulimwengu wa roho kama sauti moja, tukipazia sauti zetu ya kwamba Bwana Yesu tunakuhitaji wewe na uweza wako na nguvu zako. Tuhudumie kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Tufundishe, tufafanulie, tuweze kuelewa maandiko na tuyajue mapenzi yako makamilifu ya kusudia kwetu tena jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Neema yako isitupungukie. Wewe ni Mungu, tufundishe tupate faida. Tufundishe tena wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Tunalibariki jina lako Bwana na kulitukuza. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, utatufundisha na kututia katika kweli yote kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Amen. Than any force in this world. Abudu Mungu kidogo, alafu tuingie kujifunza. Faithful in all your ways. Oh, Jesus. Jesus. Oh, hallelujah. Your name is powerful. Oh, Jesus. Your name is glorious. Oh, Jesus. Your name is powerful than any force in this world. Jina la Yesu ni kubwa kuliko chochote. Anastahili ibada yetu tena jioni ya leo. Name is powerful than any force in this world. You are glorious, faithful in all your ways. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your name is powerful. Oh, Jesus. Your name is glorious. Oh, Jesus. Your name is powerful. Oh, Jesus. Your name is glorious. Oh, Jesus. Your name is powerful. Oh, Jesus. Your name is glorious. Oh, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tunaendelea na somo letu When Women Pray. Wanawake wakiomba nini kinatokea? Nimeweka msingi mzuri tangu siku ya kwanza, na sasa tunaendelea kutokea pale ambapo tuliishia. Tuliona kwamba mwanamke akiomba hakuna linaloshindikana, lakini tukaona kwamba tutajifunza mwanamke akiomba kutokana na nafasi ya mwanamke kibiblia, ambapo tukazitofautisha nafasi. Tukasema mwanamke akiomba kama mtumishi, akiomba kama mke, akiomba kama mama, akiomba kama mshauri, mwanamke akiomba kama kiongozi, mwanamke akiomba kutokana na nafasi yake. Tukaona kila nafasi kuna namna ya kuomba kutokea kwenye nafasi husika. Na asubuhi ya leo tukaanza kuzichambua moja baada ya nyingine, ambapo tuliona nafasi ya kwanza, tumeangalia nafasi moja tu, nafasi ya mwanamke kama mtumishi.
Na tukawa tumeishia pale. Nikaahidi kwamba jioni ya leo tutaendelea kutokea hapo, na tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotufanyia. Tunaendelea kutokea hapo kwamba mwanamke akiomba, when a woman pray as a wife. Mwanamke akiomba kama mke. When a woman pray as a wife. Mwanamke akiomba kama mke. Kuna mambo kadhaa ambayo tutayaona na baada ya hapo tutaangalia mwanamke akiomba kama mke nini kinatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, naamini uko tayari kujifunza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Zote. Okay, tumefika bila shaka. Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Oh. Hapa nimesema nafasi ya mwanamke kama mke. Tunapozungumzia mke, unapokuwa jinsia ya kike tayari unakuwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni inaweza kuwa binti, anaweza kuwa mama, ili mradi tu ni jinsia ya kike ni mwanamke. Lakini tukisema mke tunazungumzia majukumu, kwa maana kwamba huyu mtu tayari ameolewa. It's all about responsibility. Kwamba tayari huyu mtu ameolewa. Oh my God. Kwamba tayari huyu mtu amefanya nini? Ameolewa. Yuko chini ya uangalizi mwingine, yuko chini ya usimamizi mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya mwanamke na mke. Nimesema tunapomzungumzia mwanamke ni jinsia ya kike tu. Anaweza kuwa msichana, hajaolewa, mtoto, yaani ndani ni wa kike. Tayari yule ni mwanamke. Lakini mke tunazungumzia majukumu. Kwamba tayari anakuwa chini ya umiliki wa mtu mwingine na chini ya uangalizi wa mtu mwingine. Ndio maana ya mke. Ndio tofauti kati ya mke na mwanamke. Kwa hiyo si kila mwanamke ni mke. Haleluya.
Amen.
Yes, si kila mwanamke ni mke. Mke ni wajibu, ni majukumu. Watu kizungumzia mke sio sifa, sio kuvaa shela. Ndio maana tuna watu wengi sasa hivi wanaolewa, wanasema mke wa fulani, lakini hata hawakai, hatuwaelewi. Mtu unakuta na mwanaume mwenyewe anasema jamani, mimi sijui ilikuwaje. Kwa sababu mwanamke, I mean kuwa mke sio swala la jinsia tu, ni swala la majukumu na uwajibikaji. Kwa hiyo lengo la Mungu kumleta mwanamke kwa Adamu, kama ambavyo tumesoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 18, ilikuwa ni cha kwanza awe msaidizi, aje kumsaidia. Na tukumbuke vizuri tunapozungumzia msaidizi, msaidizi anapaswa kuwa na nguvu sawa na yule anayemsaidia au nguvu zaidi. Niliwahi kuelezea kidogo hapo nyuma kwamba anatakiwa kuwa na nguvu sawa au zaidi. Siwezi mimi nikawa ninasema namsaidia mtu mzigo wa kilo 100 kama siwezi. Hatuwezi kumpa mtoto wa miaka 5 mzigo wa kilo 100 kwamba amsaidie mtu. Kwa hiyo tunaposema kwamba wameenda pamoja ili amsaidie, maana yake yule mtu ana nguvu sawa na yule ambaye anahitaji msaada au hata zaidi. Kwa Kwa hiyo inawezekana mtu kuwa mke ni kwamba ana nguvu hata zaidi, yani ana uwezo hata zaidi wa yule mwanaume. Inawezekana, wala si ajabu. Ila nitaelezea vizuri sasa hapo mbele. Lakini pia tunapozungumzia msaidizi ni vizuri tuelewe kwamba msaidizi hawezi kumsaidia mtu kitu ambacho hakiwezi, ambacho yeye hakiwezi. Huwezi ukasema unamsaidia mtu kupika wakati huwezi kupika. Huwezi ukasema unamsaidia mtu kulima wakati huwezi kulima. Maana yake ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Ukisema anasaidia jambo liko ndani ya uwezo wako. Huwezi kusaidia kitu ambacho hauwezi. Kwa hiyo Mungu ameweka uwezo ndani ya mwanamke wa kumsaidia mwanaume, ndio maana akawa mke. Haleluya. Lakini pia kuhusu msaidizi nikasema kwamba msaidizi anasaidia pale anapopewa nafasi kusaidia. Fikiria labda umekutana na mtu barabarani amebeba mzigo mzito, si ndio watu wa Mungu? Unataka kumsaidia hataki, utampiga? Basi ndio imetoka. Kwa hiyo mtu anasaidia anapopewa nafasi kusaidia. Ndio maana sio kila mwanamke amepewa nafasi ya kumsaidia kila mwanaume. Kuna mwanaume mmoja ambaye kama mke mtu amepewa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine cha kuelewa ni kwamba msaidizi si mshindani. Yaani kuwa msaidizi sio kuwa mshindani. Maana yake unapopewa nafasi kufanya, unafanya, au shindani kwamba ngoja nionekane mimi nimefanya vizuri zaidi yake, ngoja nionekane mimi ndio naweza. Msaidizi sio ushindani. Kwa sababu maana ya msaidizi ni kwamba unapopewa, nikisema hii point ya msaidizi si mshindani, maana yake anapofanya mwenzangu ambaye namsaidia, nikifanya mimi ni kama amefanya yeye. Yaani ni sawa, nikatolea mfano nikasema ni sawa na rais na makamu wa rais. Hatuwezi tukamsifia makamu wa rais kwamba yeye makamu wa rais anafanya vizuri jamani. Yaani maana yake umesifia serikali nzima tu, kwa sababu wanapofanya vizuri ni ile system nzima. Kwa hiyo hata kwenye ndoa mwanamke akifanya vizuri kiuhalisia inavyotakiwa, anatakiwa ionekane kwamba wamefanya vizuri pamoja na mume wake. Yaani ndio inavyotakiwa, japo sivyo ilivyo, ila ndio ukweli kwa mjibu wa neno la Mungu. Nitampa msaidizi. Mungu alimleta amsaidie, sio ashindane naye, afanye pamoja naye. Kwa hiyo anapokuwa amefanya vizuri msaidizi, kiukweli ni kwamba yule ambaye amesaidiwa naye anakuwa amefanya vizuri. Kwa sababu kama lengo ni labda tuseme ni mzigo, mtu amekusaidia njiani, lengo si kwa ufike. Basi swala la nani amekusaidia na imekuwaje, mkifika tutawashukuru wote, asante kwa kufikisha salama. Ndivyo ilivyo hata katika safari ya ndoa, kwamba mwanamke na mwanaume tunatarajia wanapofanya, mwanamke anapofanya, yani isionekane mwanamke ndio amefanya, ni wote tu wamefanya vizuri pamoja. Ndio maana neno la Mungu linasema hawatakuwa tena wawili, watakuwa mwili mmoja, kuepusha mashindano kwamba anapofanya huyu ni kwa manufaa ya huyu, anapofanya huyu, huyu amefanya, wamefanya pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa msaidizi si mshindani, lakini msaidizi ana mipaka. Msaidizi hawezi kufanya zaidi ya uwezo aliopewa kusaidia. Imagine umeenda nyumbani kwa mtu kumsaidia kazi, akakwambia nisaidie kudeki tu, utasema naenda na chumbani kwako uvunguni nikafagie, naenda nitoe na magodoro yote nje nifanye usafi. Hivyo utakuwa una akili nzuri? Huwezi kusaidia zaidi ya pale ambapo umepewa kusaidia. Kwa hiyo kama mwanamke ni vizuri kujua mipaka yako. Yaani Mungu kumleta mke kwa mwanaume. Hapa nazungumzia mwanamke akiomba kama mke, usisahau. Inawezekana ukawa wewe sasa hivi ni mke wa mtu, lakini pia inawezekana sio mke wa mtu, na kimsingi hauna mpango wa kuwa sister. Kwa hiyo usiseme haya ni ya mke, hii hainihusu, ni walioolewa. Kama hauna mpango wa kuolewa wewe usisikilize hii, achana nayo. Lakini pia inawezekana labda una changamoto ya ndoa. Je, hauna mpango wa kuolewa tena? Basi hata kama hauna watoto, hauna wadogo zako, kwa hiyo ujifunze kwa ajili yako peke yako, kaa ujifunze kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine wengi. Kwa hiyo nimesema kwamba msaidizi ana mipaka. Ni vizuri kama mke kujua mipaka yako. Know your boundaries, know your limits. Yaani ujue kabisa kwamba wewe unafanya mpaka hapa, usiwe na kielele cha kutaka kufanya yote. Haya ndiyo mambo ambayo yanaleta shida kwenye ndoa. Wanawake hawataki kujua mipaka yao kama wasaidizi, kwamba msaidizi jamani amewekewa mipaka. Unapomweka mlinzi getini hivi, Unamruhusu aingie mpaka chumbani kwako, mpaka kila mahali, apike, yeye ndiye akuhudumie mezani, ndio afanyeje kisa ni mlinzi? Hapana, kuna mipaka yake, kuna kitu amepewa kufanya. Sasa sio kwamba mwanamke nimemaanisha kwamba ni kama gateman, mlinzi yule wa mlangoni, ila najaribu kufafanua. Walinzi si tunaweka ili watusaidie, hata dada wa kazi si tunamweka atusaidie. Aha. Sasa kama ni hivyo, ndio maana siku moja nikasema tuwe tunawaita wasaidizi wa kazi. Wasaidizi wetu wanatusaidia. Kwa hiyo msaidizi ana mipaka, kuna vitu ambavyo hawezi kuvuka mipaka. Kwa hiyo kama mke ni vizuri kujua mipaka yako. Usitake wewe ndio msemaji wa mwisho kwenye familia, usitake wewe ndio uwe kichwa. Usitake wewe ndio uwe unaamua kila kitu. Fanya kutokana, unajua wanaume wametofautiana. Kuna wale wanawapa mamlaka wake zao kuamua kila kitu, kuna yule ambaye hapendi. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa sampuli ya mume wako ambao umepewa na Bwana. Kama ni kweli umepewa na Bwana, lakini maana kuna wengine da, itoshe kusema hivyo. Kama ni kweli msaidizi, kama wewe umepewa na Mungu huyo mwanaume, basi ni vizuri kuelewa mipaka ambayo amekuwekea. Akikwambia mimi kweli sipendi mke wangu uingilie mambo yangu haya na haya, wewe muelewa na uheshimu hiyo mipaka ambayo amekuwekea, as long as hakunyanyasi, hakutesi. Kwa mfano, mimi ninavyofahamu, kila mwanaume angependa awe kichwa katika familia. Yaani awe ndiye mkubwa au msemaji wa mwisho kwenye familia. Sasa usiseme mimi mwenyewe naweza nikaamua, kwa sababu naweza nikafanya, nina huo uwezo ndani yangu, nina hazina. Siwe shida. Mwache afanye kile ambacho anapenda. Ninajua unaweza ukajiamulia ukasema naenda nyumbani kwetu kusalimia, lakini jua mipaka yako. Mume wako angependa uombe ruhusa ndio uende kwenu. Heshimu hiyo mipaka. Muombe tu ruhusa wala hata haufi. Heshimu mipaka yako. Kwa hiyo mwanamke kama msaidizi, nafikiri nimefafanua vizuri jamani. Utakuwa umeelewa vizuri. Sasa basi, kitu gani ambacho Mungu anakitarajia kwa mke? Mwanamke kama mke. Mwanamke kama mke kazi yake kubwa ni kuongeza thamani kwenye maisha ya mwanaume. Kumwongezea thamani. Kwa sababu ngoja nikuulize swali. Unataka kuniambia kabla hujaolewa na mume wako, kwa mfano nyinyi ambao mko kwenye ndoa, alikuwaga hali? Alikuwa havai? Kama uliolewa kupika, kama uliolewa kufua au kumnunulia nguo, ulimkuta havai, hajavaa nguo kabisa, yuko uchi? Ulikuta halali? Sasa kuongezeana thamani. Kuna yale mambo ambayo alikuwa anaweza kufanya, unapoingia kwenye maisha yake Mungu anatarajia afanye zaidi ya vile mwanzo. Ni makosa makubwa kuolewa na mume wako. Kiwango ulichomkuta nacho cha uchumi ndio hicho hicho, kiwango cha elimu ndio hicho hicho, maisha uliyomkuta nayo ndio hayo hayo. Kwa kweli wewe ulitakiwa kubaki kwanza single, alafu baadaye ndio ukishakuwa na akili timamu ndio ukaolewa. Mapenzi makamilifu ya Mungu ni kwamba anapounganisha watu, ameunganisha nguvu pamoja, muunganishe nguvu, mzalishe kitu cha tofauti ambacho ukuweza ukifanya ukiwa single. Kwa mfano mimi hapa kama ningekuwa, yani kama ninafanya kitu sijaolewa, Mungu anatarajia napoolewa nifanye zaidi. Sasa kuna nguvu, kuna uwezo ambao nimeongeza, kuna support ambayo nimeipata ya kunisaidia kufanya zaidi hapa. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya, unakuta watu wanasema nilivyokuwa sijaolewa, nilivyokuwa bado binti, nilikuwa na uwezo wa kuomba vizuri, nilikuwa namtumikia Mungu sana, kanisani nilikuwa naenda sana. Yaani baada ya kuolewa nikaacha. Wewe ulikosea kuolewa, full stop. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kwamba kama ulikuwa kuna kitu unafanya, uweze kufanya zaidi kwa ufanisi zaidi, kwa sababu tayari kuna nguvu imeongezwa kwenye maisha yako, kuna thamani ambayo tunatarajia tuione imeongezeka kwako. Glory be to God. Yes, ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tuna mwanamke anaongeza thamani kwa mwanaume. Tunatarajia umshauri mume wako. Tunatarajia kuna vitu alikuwa anashindwa, labda avai vizuri, anavaa nguo suruali nyekundu, shati la njano. Unapoingia kwenye maisha yake, mapenzi ya Mungu ni kwamba umsaidie kuwa bora. Kwa hapa ninazungumzia nafasi ya mwanamke kama mke. Lakini mambo yote tusisahau yanapaswa kufanyika kwa unyenyekevu. Mambo yote yanatakiwa kufanyika kwa upendo. Yaani hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya kwa mume wako ambacho kikakuboost kufanya ujione kwamba ni kwa sababu mimi ndio. Unakuta mtu anasema mimi ndio niliyemsaidia huyu mwanaume. Kama sio mimi, Kama sio, yani ashukuru Mungu ni mimi hapa. Hiyo ni kiburi, mtumishi wa Mungu. Kama ulikuwa unasema hivyo ukatubu, mwambie Mungu akusamehe. Mambo yote yanapaswa kufanyika kwa unyenyekevu. Neno la Mungu linasema enyi wake watiini waume zenu katika mambo yote. Hakuna kitu chochote kinachopaswa kumfanya mwanamke kushindwa kuwa mtii kwa mume wake. Hakipo. Yaani hata kama ulimkuta hajasoma, hajui kusoma na kuandika, ukamsomesha mpaka university akawa mpaka na PhD, bado wewe utabaki kuwa mke, yeye atabaki kuwa mme. Bado nafasi yako ya kutii na kunyenyekea inapaswa kubaki pale pale. Ndipo neno la Mungu linavyosema. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 24. Lakini hata tukiangalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25, hapo sitasoma, mtasoma wenyewe. Samueli wa kwanza sura ya 25, ningependa kupata nafasi upitie sura nzima, kuna cha kujifunza. Utamwona huyu mwanamke Abigaili. Abigaili alikuwa mwanamke wa ajabu sana. Pamoja na kwamba Nabali mume wake alikuwa mpumbavu, lakini utaona aliweza kumdefend mume wake. Alafu mimi kitu kinachonishangaza, alivyorudi nyumbani hakumuuliza neno. Biblia inasema hakumsemesha kwa neno lolote la heri wala la shari. Alikaa kimya mpaka kesho yake. Hivi ungekuwa wewe mume wako amekosea, tena amemkosea mfalme. Unajua Nabali alikuwa anadharau sana. Anasema siku hizi kuna vijana wengi wengi. Huyo Daudi ni nani na mwana wa Yese ni nani? Anamwambia hivyo mfalme. Lilikuwa yani lina jeuri kweli. Lakini Abigaili alilivalia kosa, alifunika aibu ya mume wake na hakwenda kumwambia we mwanaume, mwanaume gani kama sio mimi. Alinyamaza kimya. Kesho yake akaja kumwambia kwa namna nzuri, mpaka yule mwanaume roho, Biblia inasema moyo wake ukaumia. Look at this woman. Huyu mwanamke wa ajabu sana Abigaili. Ndivyo Mungu anavyotarajia kwamba hata kama kuna kitu kizuri umekifanya kwa mume wako kama mke, lakini utakuwa na uwezo wa kumstiri, utakuwa na uwezo wa kusimama pamoja naye, utakuwa na uwezo wa kumtunzia madhaifu yake na kuhakikisha kwamba wewe unajua kabisa kwamba Mungu amekuleta kwenye maisha yake kama msaidizi. Ndio maana wewe upo. Hayo madhaifu Mungu amekuweka wewe ili umsaidie, na Mungu ameona wewe ndiye unayeweza kumsaidia na sio mtu mwingine. Ni vizuri kila mke akae na huu mtizamo. Usifikiri umeolewa na Yesu. Yaani ujue kabisa kwamba unaweza ukakutana na changamoto lakini iko ndani ya uwezo wako. Kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa cha kwanza ni kawaida. Ni kawaida ya wanadamu. Mungu anasema it's normal, ni kawaida. Lakini cha pili anasema Mungu hataruhusu ujaribiwe kupita imani yako. Jambo la tatu anasema hata kama itashindikana basi Mungu atafanya mlango wa kutokea. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba hata kama utakutana na mume kuna changamoto anazo. Najua wengi wetu akina mama kuna changamoto mbalimbali mnakutana nazo kwenye ndoa na mambo mbalimbali, lakini ukweli ni kwamba hayo mambo yote yako ndani ya uwezo wako. Mungu anakuamini. Ndio maana Mungu amekuleta kwenye maisha ya huyo mtu. Kama ni kweli ni Mungu aliyewaunganisha, lakini kama mjajiunganisha wenyewe, Mungu anajua kabisa kwamba uwezo uko ndani yako na ameshaweka hiyo nguvu na huo uwezo ndani yako wa kusimama pamoja na huyo mwanaume. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anakutarajia usimame sasa na kuomba kama mke ili Mungu ayafanye kwa huyo mwanaume. Mungu ayafanye kwenu. Kuna mambo ambayo Mungu anakutarajia ufanye. Baada ya kuwa umejua nafasi ya mwanamke ni ipi, baada ya kuwa umejua wewe kama msaidizi mipaka yako ni ipi, baada ya kuwa umejua mapenzi ya Mungu ni nini kukuleta kwenye maisha ya huyo mwanaume, kuna vitu ambavyo Mungu anatarajia ufanye. Kuna namna Mungu anatarajia uombe kama mwanamke kwa ajili ya kumsaidia mwanaume huyu pamoja na udhaifu wake na mambo mengine ambayo utakuwa umeyaona kwake. Mungu kuna kitu anatarajia. Napenda hiyo Efeso 5:22-28 anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mme ni kichwa cha mkewe. Mme ni kichwa cha mkewe. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa wenye mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Wawatii katika kila jambo. Kwa hiyo unapokuwa ni mwanamke usije ukasahau kwamba Mungu anakuamini, Mungu anakutazama kwa jicho hilo. Kwa hiyo hakikisha unasimama kwenye zamu yako kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuingia haya? Hakikisha unakuwa mwaminifu, unasimama kwenye zamu yako kwa uaminifu. Na ni kitu gani ambacho kinafanya wanawake wengi au wake wengi wanashindwa kusimama kwenye nafasi zao? Kitu kikubwa ambacho shetani anatumia advantage kubwa ni ujinga.
Kwani ujinga ni nini? Kutokujua. Ujinga. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Wanawake wajinga ndio wanaochukuliwa mateka. Shetani hawezi kuchukua mwanamke mwenye akili mateka, anatafuta wanawake wajinga, anachukua ujinga kama advantage ya kunyanyasa aina hii ya wanawake. Sema wanawachukua mateka wanawake wajinga. Kwa hiyo kila wakati ambapo mwanamke anakuwa mjinga, anashindwa kujua nafasi yake, anashindwa kujua mapenzi ya Mungu kwake kama mke ni yapi, anashindwa kujua nafasi yake ambayo Mungu anaiona na mtizamo wa Mungu kuhusu nafasi yake kama mke ni upi, ndipo shetani anapata nafasi ya kuweza kuharibu ndoa, ya kuweza kumkorofisha na kumgombanisha na mume wake, kuwachonganisha. Shetani hawezi kumchonganisha mtu anayejua nafasi yake. Shetani hawezi kumchonganisha mtu aliye na maarifa ya kutosha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa shetani anachukulia ile nafasi ya mwanamke kutokujua wajibu wake kama nafasi ya kumkandamiza na kumuonea. Ujinga, anasema wanawake wajinga wamechukuliwa mateka. Kwa hiyo kila mke akijua nafasi yake, kila mke akijua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake kama mke, akasimama kuomba kwa nafasi yake kama mke, Mungu anaweza kufanya jambo jipya kwenye maisha yake. Imagine umeolewa na mume wako, labda bahati mbaya mlioana kabla ya kumjua Kristo, lakini baada ya kuwa mmeoana kila mmoja wenu akakata shauri kwamba sasa hivi tuokoke, mkaamua kuokoka. Lakini kwenye kuokoka labda mume wako anasuasua, hajamaanisha kama wewe, ila ukajua kwamba mimi ni mke wake, Mungu ameniweka kwenye maisha yake kama msaidizi. Utasimama na kuomba, Bwana Yesu, ninasimama mbele zako kama mke, wewe ndiye uliyenileta kwenye maisha. Say mume wako anaitwa nani? Paul. Wewe ndiye uliyenileta kwenye maisha ya Paul. Ninasimama kama mke sasa kwenye hii ndoa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninatamka kwa nguvu na kwa mamlaka ulionipa ya kwamba kila pando ambalo adui amelipanda kwenye hii ndoa halitasimama kwa jina la Yesu. Kila uharibifu ambao adui anauleta hautasimama. Hii roho inayomfanya mume wangu asipende kwenda kanisani, hii roho inayomfanya mume wangu apate uzito kwenye mambo ya Mungu, ninaiharibu, maana itokane na wewe kwa jina la Yesu. Nasimama kama mke wake ambao umeniweka kwenye maisha yake kama msaidizi wake. Kwa jina la Yesu ninaamrisha kila chochote ambacho adui alikuwa amekipanda hakitakaa kwenye maisha yake, hakitakaa. Kweli, ngoja niwaulize swali. Kweli kabisa huyo mwanaume atashindwa kubadilika? Tatizo wanawake badala wasimame na kuombea waume zao kama wake, kama wasaidizi, kama watu ambao Mungu amewaweka kwenye maisha yao wanaume, wanalaumu. Anapiga simu nyumbani kwao, mama, mimi huyo mwanaume. Baadaye anapiga kwa dada yake, dada, mimi sijui imekuwaje kwaje. Badala ule muda angeutumia kumuombea na kusimama kwenye nafasi yake kama mke na kuomba. When a woman pray as a wife, mwanamke akiomba kama mke kwamba Mungu umeniweka kwenye maisha ya huyu mtu, naomba badiliko la kitabia. Mbona mume wangu ana tabia ya kususa? Mbona ana tabia ya kugomba? Mungu unayebadilisha, naomba umbadilishe huyu mwanaume, kama ambavyo Abigaili alisimama kwenye nafasi yake kama mke akasema, ninaingia kati, naenda kumtetea mume wangu Nabali, naenda kuomba, najua mume wangu kweli ni mpumbavu, lakini tayari mimi ndio mke wake, nitafanyaje? Unajua kama Abigaili angebaki akasema, ah, mimi bwana huyu mwanaume atajijua ni mpumbavu, mimi nabaki tu nyumbani, na yeye angekufa. Unajua kuna vita ambazo ukinyamaza kimya ukasema ni wewe mwenyewe ni mtu mzima, ukashindwa kusimama na kupigana kama mke kwenye ndoa yako, shetani atakuja atakuumiza na wewe atakubamiza mpaka wewe. Kwa sababu Biblia inasema Daudi alikuwa amedhamiria kwenda kumuua Nabali pamoja na nyumba yake yote. Kwa hiyo pale isingejalisha kwamba alikuwa anajua au ajui. Habari njema ni kwamba angekufa, asingebaki salama. Angekufa. Habari njema, sijui habari mbaya. Hicho ndo ambacho kingeenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo ukisema huyu mwanaume atajijua mwenyewe, mimi bwana ni mtu mzima, ameamua mwenyewe, yeye alikuwa ajui kilichomfanya atoke, mimi si ndio mke wake, kwa nini hajanishirikisha mambo yake? Acha akome. Unasema hivyo, wewe ndio utakaye kuja kulia baadaye. Sema tu wanawake waga wanachekesha, huwa hawajui. Kuna vitu mnafanya kwa jazba, unasema ni huyu mwanaume, lakini kiukweli baadaye wewe ndio unakuja kuumia.
Mungu anakutaka usimame kwenye nafasi yako, uombe kama mwanamke. When a woman pray as a wife. Kuna mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako, lakini ni nafasi ya heshima ambayo Mungu amekupa kuwa mke wa huyo mwanaume. Maana yake kuna vitu ambavyo Mungu anatarajia wewe ndiye utakayesimama kumsaidia. Tumesema mke ni msaidizi. Ndiye utakayesimama kumsaidia yeye kwa wakati huo hawezi. Angalia jinsi ambavyo Nabali alikuwa mpumbavu, alikuwa hawezi hata kujibu watu vizuri, lakini mke wake alikuwa na hekima. Daudi anasema hivi, na ishukuriwe hekima ya mwanamke Abigaili iliyonifanya nisimwage damu. Ishukuriwe busara ya huyu mwanamke. Kumbe unaweza ukasimama ukadefend. Unajua tunapozungumzia mke, wewe sio mke wa kila mtu, unakuwa mke wa mume huyu mmoja. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unayaona kwa mume wako ni kazi yako wewe, wala sio wa mzazi wake, wala washauri wenu wa ndoa, wala sio kina nani. Ni wewe kama mke kusimama na kupambana, ni wewe kusimama na kuomba na kusema, Bwana Yesu, mume wangu mimi najua hayuko hivi, hii roho iliyoingia ndani yake imwachie. Haya maisha anayoishi sio maisha yake. Huu ulevi Mungu utakuwa hadi lini? Nasimama kama mke wake kudai mbele zako kwamba Mungu, naomba umbadilishe mume wangu. Neno lako limesema awe kama wewe Kristo. Je, Kristo unakunywa pombe? Je, Kristo unaweza kulipiga kanisa? Unaweza kama yeye anavyonipiga? Mungu, kama uko hivyo kwa nini yawe hivyo? Na neno lako nasema anipende kama wewe unavyolipenda kanisa. Naomba uingize upendo wako ndani ya huyu mwanaume. Ukasimama kuomba hivyo kama mwanamke. Hivi kweli jamani? Mungu ni mlinzi wetu. Mungu ni mpaji wetu. He's our provider. Ndizo nafasi za wanaume. Kama neno la Mungu nasema ni kama Kristo, maana yake majukumu yote ambayo Kristo Yesu anafanya kwetu mwanaume anapaswa kuyafanya. Unaingia kwenye maombi unasema, Mungu nakuja mbele zako kama mke. Huyu mwanaume kwa nini anihudumii? Mungu ninaomba uingize tabia zako ndani yake. Ninaomba uingize moyo wako ndani yako. Awe kama wewe ulivyo Kristo Yesu. Awe na tabia za uungu kama za kwako. Ahudumie mahitaji yangu, ahudumie mahitaji ya watoto. Ajue yeye ni mme, ajue yeye ni baba hapa nyumbani. Wewe ndiye wa kumuombea mme wako, sio mtu mwingine. Mimi siwezi nikamwombea mume wako kwa mzigo kama wewe. Hata kama nakwambia nitaomba, nitaomba, lakini sitaomba leo, kesho na kesho kutwa, mwezi mzima nimekaa nimeliombea. Tusidanganyane jamani. Na hata kama nitaliombea sio kwa uzito kama wewe, na mimi sina nafasi kama ya kwako wewe mke. Mimi ni mtumishi wa Mungu, of course Mungu atanisikia. Tumeona asubuhi, mimi ni Mungu, nilithibitisha neno la mtumishi wangu. Mungu anasema mtumishi wangu atatukuzwa, atatenda kwa busara. Yaani kuna namna Mungu anachukulia mtumishi wake. Hiyo ni sawa, sikatai. Lakini inapendeza wewe ukijitambua kama mke. When you pray as a wife, kasimama ukasema, Mungu namwombea huyu mwanaume abadilike kwa jina la Yesu. Hizi tabia ziondoke ndani yake. Haya maisha anayoyaishi sio. Anipende. Kwa nini huyu mwanaume anipende? Mungu ninamwombea, ingiza upendo wako ndani yake. Ninasimama mbele zako kama mke wake. Neno lako limesema Bwana kwamba waume watupende kama unavyolipenda kanisa. Kwa nini huyu mwanaume upendo wake umepungua? Kwa nini yuko hivi? Mungu ninaomba umbadilishe. Ninaamuru chochote kilichomshika kwa jina la Yesu kuondoke kwenye maisha yake. Kama msaidizi wake ninatamka neema yako Mungu itakuwa ndani yake, upendo wako utakuwa ndani yake, moyo wa kukupenda utakuwa ndani yake, kama ambavyo, kwa sababu mtu hawezi kukupenda kama hampendi Mungu. Naomba Mungu mfundishe kukupenda, mjaze pendo lako ili anipende mimi, anihudumie mimi, anione kwamba na mimi nina umuhimu kama mke, nijisikie vizuri kama mke wake. Wewe una uwezo, una hiyo nafasi. Hicho hicho kinywa unachotumia kulaumu mume wako, unachotumia kumjibu vibaya, huo mdomo unaotumia kununa na kuuvuta. Kuna wengine wanatumia mdomo huo huo wanamvuta, wanampata mume wako na maisha yanaendelea, anakutelekeza wewe. Umenielewa vizuri hiyo point? When a woman pray as a wife. Mwanamke akiomba kama mke. Glory be to God. Kuna kitu umejifunza. Kwa nataka ujue mandate yako, ujue mamlaka yako kama mke. Ukiomba kama mke, when you pray as a wife, ujue mapenzi ya Mungu kwako ni yapi kama mke. Mungu anakuchukuliaje? Neno la Mungu linasema ni Zaburi sura, Mithali sura 5. Ngoja nikuoneshe kitu kizuri hapa. Haya ndio maombi ya kuomba. Sema Bwana Yesu umesema katika neno lako. Nikuoneshe neno zuri hapa. Mithali sura 5 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, chemchemi yako ibarikiwe nawe umfurahie mke wa ujana wako. Chemchemi yako ibarikiwe nawe umfurahie mke wa ujana wako. Unasema Bwana Yesu, Ninatangaza kwa jina la Yesu, mimi ni mke wa ujana wake, atanipenda. Kama ni mume wako wa kweli kweli, sio yule wa kuibia. Unasema Bwana Yesu, neno lako limesema chemi chemi yake ibarikiwe naye anifurahie. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kuanzia wakati huu mume wangu atanifurahia kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyoingia ndani yake ya kutokunifurahia, ya kurudi amekwazika, ya kurudi anagomba, ninaiondoa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa kama mke wake. When you pray as a wife, pray seriously na ujue mapenzi ya Mungu kwako ni yapi. Mungu hakutengeneza ndoa tuwe tuna struggle jamani. Mungu, mapenzi ya Mungu kuhusu ndoa sio kwamba watu tuwe tunalia tu kila siku, tuanze kutishana ndoa, kuvumiliana, ndoa ngumu, inahitaji kujifunga mkanda, inahitaji. Hapana, sio mapenzi ya Mungu. Unaingia kwenye maombi. By the way, hatuombi wakati wanaume wametukosea, hata kama hajakukosea. Unaingia kwenye maombi. Mungu, ninamwombea mume wangu, ninambariki, nabariki kazi za mikono yake, naomba umfanikishe, naomba umwezeshe, mlinde na mabaya yote, mlinde na dhambi, mlinde na uharibifu unaoendelea katika dunia, kwa jina la Yesu. Awe salama mikononi mwako, usimpungukie wala kumwacha. Mungu mtunze, Mungu muhifadhi, atembee katika utakatifu, atembee katika usafi, katika jina la Yesu. Kila atakalolifanya sawa sawa na neno lako lilivyosema, kila alifanyalo litafanikiwa, kila atakalolifanya lifanikiwe. Mungu, ninamwombea moyo wa upendo kwangu mimi mke wake, moyo wa upendo kwa watoto wetu, moyo wa upendo kwa watu wengine, moyo wa kutumikia, moyo wa kupenda. Jamani, wewe ndiye unayeweza kumtengeneza aina ya mwanaume unayemtaka. Kabla hujaanza kulaumu na kupiga simu kusema kwa watu wengine na kusema mimi narudi nyumbani kwetu, mara sijui nafanyaje, una uwezo wa kumtengeneza mume wako kwenye maombi. Huo uwezo Mungu ameweka ndani yako kwa mujibu wa Zaburi 18:20-21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, waupendao watakula matunda yake. Alafu anasema tumbo la mtu litashiba maneno ya kinywa chake. Unazungumza nini kuhusu mume wako? Kwa nini usimtabirie mema? Kwa nini usimbariki? Kwa nini usionyeshe kwamba jamani, Mungu umenipendelea kunipa huyu mwanaume. Hivi nisingepewa huyu mwanaume ningepewa nani? Hata kama unajua na madhaifu, ukiwa unasema hivyo tayari ile katika ulimwengu wa roho hicho kitu kina maana, yani anaendelea kubadilika kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Speak what you want. Sema hicho unachokitaka. Sema unachokitaka kuhusu mume wako. Pray as a wife. When a woman prays as a wife, sisi ndio tunawatengeneza aina ya wanaume tunaotaka. Unaingia kwenye maombi unasema mume wangu atakuwa mtoaji. Roho ya ubaili mwachie kwa jina la Yesu. Naingiza roho ya utoaji ile iliyokuwa ndani ya Mungu hadi akamtoa Kristo Yesu. Iingizwe ndani yake, asiwe mwizi wa zaka, asijisikie vibaya kutoa. Ninamwombea mume wangu aende kanisani, nakataa roho inayomzuia kwenda ibadani. Naweka moyo wa ibada ndani yake kwa jina la Yesu. Unamuombea, you pray for your husband. Hata kama ni mtumishi wa Mungu ni nani, kutokana na nafasi yake unamuombea. Mungu anapokuwa kazini, mpe kibali, mpe hekima yako. Pray as a wife. Amwaombee waume zenu, mnasubiriki wawakosee mwanze kuwalaumu, mwanze kwenda mbele za Mungu kulialia, na mnavyojua kulia sasa wanawake. Lakini it's not the will of God, sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba kila ambacho unakitaka ukitengeneze. Uwezo ule Mungu ameweka ndani yako. Mungu anasema ninyi ndinyi miungu, Zaburi 82:6. Ninyi ndinyi miungu wana waliye juu. Kama Mungu alisema kwa maneno yake akasema na iwe nuru ikawa, maana yake na wewe unaweza kusema mume wangu awe hivi akawa. Mwingine anasema ndio hivyo nishaolewaga na hili jambazi. Yaani hii ni taira. Unaweza ukawa na akili ukasema hivyo. Au wanaume yani hawa ni mbwa. Hao wanaume ni baba, watoto wa baba mmoja. Mwanamke mwenye akili timamu unaweza ukasema hivyo. Unatakiwa kuzungumza maneno mazuri kuhusu mume wako. Unavyozidi kuyazungumza hata kama ni mtu mbaya, ninakuhakikishia ukweli anaendelea kubadilika. Ukiingia kwenye magoti unasema Bwana Yesu, nakuja mbele zako as a wife, kama mke ninaomba kwa jina la Yesu kwa ajili ya mume wangu. Waombeeni waume zenu, msipowaombea kuna watu wengine huko nje walishaapa. Mtu amejikomita amesema mimi mwanaume yote naye mtaka nitampata kwa gharama yoyote. Yuko kimkakati. Unajuaje kama hata nasa mume wako? Haya, msipoomba, nimewaambia usipotumia mdomo wako kuomba, usipotumia mdomo wako kuwa kind, kuzungumza maneno mazuri na chanya kwa mume wako, watu wengine watatumia huo huo mdomo kama wako kumzungumzisha maneno mazuri, watamvuta, watampata. Utakuja mtumishi, niombeeni. Tumieni kinywa chenu kuwaombea maneno, mambo mazuri na kuwatamkia. Saa nyingine hata unamwambia tushikane mikono tuombe. Mwambie mume wangu, naomba nikuombee. Bwana Yesu, ninasimama kwa mamlaka ulionipa kama mke wa fulani.
Ninamuombea mtumishi wako, mlinde, mfanye hivi, mfanye hivi. Unasubiri yeye ndo akuombee tu. Mtu anasema sisi hatuombagi pamoja. Siku na wewe anzisha. Kwa nini unataka uanzishiwe kila kitu wakati wewe ndio msaidizi? Sasa mwambie mama yangu leo nataka, naomba nikuombee. Mshike mkono, muombee, mbariki, mtamkie mema. Anasafiri, mwambie naomba nikutamkie baraka unaposafiri. Ukimaliza unamwambia na wewe nibariki, tuombee tunaobaki hapa. Na yeye anakubariki. Jamani, haya maisha hayawezekani?
Inawezekana.
Yanawezekana. Chukua hatua. Kama hujaolewa, weka kwenye akili yako kwamba nikiolewa tutakuwa tunaomba na mume wangu nitakuwa namuombea. Tena anza hata sasa hivi kabla. Ukiamka unambariki, unasema kwa jina la Yesu, Mungu nakushukuru. Mimi huwaga naomba. Baba, asante kwa ajili ya ndoa yangu ya baraka. Thank you for come and see marriage. Thank you for heaven on earth marriage. Naitamka, ninaitengeneza kwenye maombi mwenyewe, sisubiri kutabiriwa na mtu. Oho, kinywa chako kimebeba mamlaka. Unapozungumza Mungu anasikia na anafanya. So when a woman pray as a wife, glory be to God.
Amen.
Mwanamke akiomba kama mke. Naamini kuna mwanga umepata. Siongozi maombi yoyote hapa, kazi yangu leo ni kukufundisha. Wewe ndiye utakayetoka hapa, una wajibu wa kufanyaje? Kwenda kuomba. Naam. Naamini hiyo imekaa vizuri. Twende kwenye kipengele cha pili. Nimesema leo nitafundisha vipengele viwili. Mwanamke kama mlinzi. Mwanamke kama mlinzi. When a woman pray. Mwanamke akiomba. Ah, glory be to God. Watu watasema pastor anaongea tu ajui. Nataka nijue nini? Mimi najua neno, hicho tu kinanitosha. Nina uhakika neno la Mungu. Basi mambo mengine mimi kuna mtu aliniambia akasema, ni pastor unaongea tu juu wanaume. Yaani mimi naomba mtu yote hata usijichoshe kunishauri chochote. Kama ninajua neno la Mungu, pasipo neno hakufanyika chochote kilichofanyika. Mimi ambacho nimekiona kwenye neno la Mungu ndo ninachokiamini. Nina ushahidi wa wanawake waliosimama kwenye ndoa zao kwenye neno Mungu, wakazipigania, wakazirescue. Na nina ushahidi wa wanawake wapumbavu ambao waliharibu ndoa zao wenyewe kwa maneno yao. Nimechagua kuwa mwanamke mwenye hekima atakayejenga nyumba yake kwa mikono yake. Kwa hiyo usije ukasema anaongea tu hajui. Wewe kuna wanaume wanauzi huwezi kuwaombea. Wewe kama unakwazika kiasi kwamba huwezi kuombea mume wako, ulikosea kuolewa. Cha kwanza ulikosea kuolewa na mtu sahihi, lakini cha pili ulikuwa bado mdogo kupaswa kuolewa. Utakiwa kwanza usubiri ukue. Kwa hiyo tunafuata neno la Mungu linachosema. Sisi tunafuata neno. Yaani neno, pasipo neno jamani, akikufanyika chochote. Sisi ni zao la neno. Neno la Mungu nasema hivyo Yakobo 1:18, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno. Sisi ni zao la neno. Hatuna maisha nje ya neno. Kwa hiyo chochote tunachokiona kwenye neno la Mungu, hicho ndicho ambacho ndio kanuni inayopaswa kuendesha maisha yetu, na sio uzoefu wa watu wengine, sio mambo mengine. Ni kila ambacho neno la Mungu limesema ndicho tunachokiamini. Neno la Mungu ni kweli. Jumla ya neno lako ni kweli. I love that. Jumla ya neno lako ni kweli. Jumla ya neno la Mungu ni kweli. Yes, nafasi ya mwanamke kama mlinzi. When a woman pray as what? Mlinzi tunamhitaji hivi?
Kuna gadi, kuna seki.
Watchman nini? I say. Mwanamke akiomba kama mlinzi. Yeremia sura 31 mstari wa 22. When a woman pray, when a woman pray, mwanamke akiomba. Napenda wanawake waombe. Kuna siri kubwa. Mungu ametupendelea kwa wanawake. Na by the way nilisema kwamba sio wanawake tu wanapaswa kuomba, hata wanaume wanapaswa kuomba. Na wao wajue nafasi zao, waombe kwa nafasi zao. Lakini kwa sababu tunajifunza kuhusu wanawake, basi mimi siwezi kuzungumza kuhusu wanaume. Bwana akitupa nafasi na neema, wakati mwingine naweza nikasema, ila sio leo. Leo tujifunze mwanamke akiomba kama mlinzi. Jamani, mwanaume pia ni mlinzi, lakini leo tumzungumzie mlinzi mwanamke. Mwanamke akiomba kama mlinzi. Yeremia 31:22, neno la Mungu linasema, Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Mwanamke atamlinda mwanamume. Mungu aliamua kufanya jambo jipya kwa sababu zake mwenyewe, kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Ni haiko mbali sana na maelezo niliyokuwa natoa wakati ule uliopita kwamba Mungu amempa mwanamke nafasi kubwa, na kati ya nafasi ambazo amempa mwanamke ni nafasi mojawapo ni ya ulinzi, kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Na tunapozungumzia huu ulinzi, jamani, simaanishi kwamba kila mahali anapoenda unamwambia twende wote, twende wote, kila mahali, kazini twende, kanisani twende, dukani twende. Sina maana hiyo. Sasa huo sasa sio ulinzi, ni uchawi. Kuna namna tunapaswa kuwalinda. Ili jambo liko kiroho, sio kimwili zaidi. Tukiliweka kimwili tutaharibu. Liko kiroho zaidi. Yaani ni zaidi ya namna ya kimwili, unahusisha sana kiroho. Katika huu ulinzi ni vizuri tukatambua kwamba adui yetu wa kwanza ni shetani. Yaani kabla hujaanza kulaumu watu, mawifi, wakina nani, adui yako wa kwanza mwanamke ni shetani. Ndiye adui yako wa kwanza. Na shetani hatuwezi kupigana naye kwa namna ya mwilini. Tunavyoomba wakati huu kama walinzi, tunapoomba tayari hii ni akiba, tunakuwa tumefight. Kwa mjibu wa Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana katika nguvu za uwezo wake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga ila za adui. Lakini pia Wakorintho ameeleza vizuri, anasema kwamba kushindana kwetu si katika damu na nyama. Hatushindani kwa namna ya kibinadamu. Kwa hiyo tunapozungumzia huu ulinzi kwamba mwanamke ni mlinzi, hatumaanishi kwamba yani wewe utembee nyuma ya mume wako hivyo umekunja sura, kila anapoenda unaenda, akipokea simu unaongea na nani, akirudi nyumbani ulikuwa wapi? Hatuna maana hiyo. Hapo utafeli na utakufa mapema kabla wakati wako, utakufa na pressure, utazimia na utachanganyikiwa. Ulinzi huu tunaozungumza ni kwamba tunazungumzia jambo la kiroho zaidi. Kuna namna ambavyo unaweza ukamwombea mume wako, kuna namna ambavyo unaweza ukasimama na mume wako kiasi kwamba hata kama yuko mbali, kuna saa nahisi kabisa kwamba mke wangu hivi itakuwaje. Yaani ukiachana na ile kwamba kuna Mungu, yeye mwenyewe anaweza anasema hivi kweli naweza nikamfanyia hivi mke wangu? Hapana, kwa ajili ya mke wangu hichi kitu sitaweza kufanya, anaacha. Lakini sio jambo la mwilini, nimesema jamani. Sijui ukatoka hapo ukasema mimi namlinda mume wangu, namlinda. Tuone, leta simu yako hapa. Simu sio mbaya kushika, lakini anyway, tatizo mna mafundisho mengi. Kushika simu ya mume wako sio vibaya, ila usiwe mtumwa. Na usifikiri unaweza ukalinda mtu mzima yani hivyo jinsi unavyotaka. Unajua mtu sio ng'ombe wala mbuzi wala kondoo. Watu siku hizi wameshakuwa wajanja, anaweza akasave jina lake, jina la dada yake, Dada Joy. Na wewe unamjua kabisa Joy ni dada yake. Kumbe sio dada yake. Anajua mwenyewe alichoandika pale. Kabisa. Yaani anaweza akaandika jina pale ukabaki unashangaa. Hata la mama yake mzazi akaandika pale mama mzazi. Kumbe sio mama yake. Kwa hiyo huwezi ukamlinda mtu kwa namna hiyo. Tunatakiwa, yani kama kuna kitu ambacho wanawake wanatakiwa kujua, women should be too spiritual. Yaani mwanamke unapaswa kuwa mtu wa kiroho mno kuliko kuwa mtu wa mwilini. Ukiendesha mambo ya maisha haya kwenye namna ya mwilini, utafeli sana. Yaani utakufa mapema. Ndio hapo waga mna panic mpaka mnabamizwa. Hapa kwenye ulinzi kuna mambo kadhaa nataka tuyaone. Ulinzi wa kwanza, hapa anachosema mwanamke atamlinda mume wake ni kuwa msiri. Utasema sasa fundisho gani hili? Tulia nikupe siri sasa. Unakuwa mlinzi kwa kuwa msiri. Kuna mambo ambayo wanawake wameleta matatizo kwenye familia zao wenyewe kwa sababu ya kushindwa kuwa na kifua cha kutunza vitu. Na kuna wanaume wanawajua wake zao, hawezi hata akamwambia, hata akienda akanunua kiwanja, amwambie anajua mke wake anamjua. Hawezi kukaa na kitu. Kwa jambo lolote analolifanya analitoa huku, analipeleka huku, analizungusha huku, analipeleka huku. Tunamshukuru Mungu tumenunua shamba, tumenunua hivi. Kumbe mume wako hakuwa anataka uwe na maneno mengi hayo yote. Umeshindwa kuwa mlinzi mzuri.
Umetoboa siri, umeanza kusema sema. Lazima ujifunze kuwa msiri. Mnamwona Safira, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Watu waga wanapenda kumsema Safira na Anania walimuibia Mungu akafa. Kuna kitu kizuri pia cha kujifunza kwa Safira na Anania. Anania alivyoenda mbele za Mungu akadanganya, akasema tu mmeuza hiki kiasi, akasema ndio. Hata mke wake alivyokuja mliona alibadilisha, alimgeuka mume wake. Walikuwa na lugha moja, alikuwa ni msiri. Yaani walichokubaliana hata ujue hapa ni katika mambo mabaya. Mnaweza mkakubaliana, unaweza ukawa mwanamke msiri katika mambo mazuri. Kuna mambo mengine kama ukigundua mume wako hapendi useme, jitahidi kuwa msiri. Ndio ulinzi wenyewe. Akishajua una maneno mengi, hata kuambia mambo yake. Atakuwa anampigia hata simu mama yake mzazi. Hamjaona watu wameshaoa lakini mambo yake yote anamwambia mama mzazi. Mtu anabaka anasema yani wanaume wengine, yani tatizo anamsikiliza sana mama yake. Wewe akikwambia huwa unatunza siri, umeshindwa kulinda nyumba yako. Umeshindwa kuijenga nyumba yako, umeshindwa kulinda nyumba yako, umeshindwa kwa sababu hauna kifua. Kati ya mambo ambayo wanawake wanatakiwa kujifunza ni uwezo wa kutunza siri. Kuwa na kifua cha kutunza mambo. Kuna madhaifu mengine utaona kwa mume wako ndio, lakini Mungu atataka utunze siri, umuombee, umsaidie, usimame pamoja naye mpaka abadilike. Kuna madhaifu utayaona kabisa mengine ni magumu, lakini Mungu anataka unyamaze kimya, umuombee. Tunza madhaifu hayo ya mume wako wakati mwingine. Kama hakuna ulazima wa kusema kila mahali, usiseme kila mahali. Nampenda Esther. Esther alikuwa msiri, yani Esther, mwanamke Esther huyu. Aliolewa na yule mwanaume lakini alikuwa msiri. Alijibu alichoulizwa, hakusema kila kitu. Kuna wanawake mnabwabwaja, yani kila kitu unasema, huwezi kuwa mlinzi mzuri wewe. Hautaweza kutunza mambo ya nyumba yako. Shetani atapata advantage. Unajua shetani hana mamlaka kwenye maisha ya mtu mpaka amesema. Yaani kitu ambacho shetani hajui mambo yako yote. Ngoja nikwambie, devil is not omnipresent. Shetani hayupo kila mahali, ndio maana Biblia inasema uzunguka zunguka. Kwa kama anazunguka zunguka, kuna saa yuko hapa, hayupo hapa, yuko anazunguka, yuko kule. Kwa hiyo sio kweli kwamba anajua kila kitu. Kama kuna mtu amekufundisha fundisho kwamba shetani anajua kila kitu, ni uongo. Anayejua kila kitu ni Mungu, sio shetani. Shetani hajui mpaka umesema. Ukisema tu shetani anajua. Kwa kuna vitu ambavyo mmeshindwa kuwa walinzi kwa sababu hamna siri, mnasema. Unaposema shetani anasikia, anachukua advantage, anaanza kufanyia kazi. Kuna mtu mwingine ulikuwa hujazidiwa mpaka ulivyosema naumwa sana, ndio ukaanza kuzidiwa. Kuna matatizo ya mume wako hayakuwa yanajulikana mpaka ulivyoanza kuyasema, yani ni mzinzi sana, ndio ikaanza kujulikana. Yaani ananifanya hivi sana. Kuna wakati Mungu alitaka usimame useme sasa ndio ile nafasi ya mwanamke niliyotoka kuambia kwamba jamani, Bwana Yesu naomba umbadilishe mume wangu. Hapo hapo Mungu afanye jambo jipya. Huwezi kuwa mlinzi mzuri kama sio msiri. Sio na kwamba utunze mambo ya kuumiza, mfano mtu anakupiga, anakunyanyasa. Lakini hakikisha unasema mahali sahihi. Sio kila mtu akija nyumbani kwako, yaani usimuone hivi mume wangu yuko hivi, yuko hivi, ushaongea yote. Kwa kweli wanawake wa hivi waga siwaelewi. Kama kitu kimekulemea na kimefika mwisho, sema mahali sahihi ambako najua hakutakuwa na effect. Sio kila mtu ana kifua cha kutunza kitu chako. Ndio maana mmeumizwa na marafiki zenu wengine ambao mlihisi ni watu sahihi wa kuambia. Hii nayo ni prayer point ya kumwomba Mungu akupe mahali sahihi pa kusema mambo yako ujue. Sio kila mtu ni mtu sahihi. Kwa kuna mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako inabidi uyahifadhi. Lakini kama yanakulemea upate mahali sahihi pa kuyasema, ila hakikisha unakuwa msiri. Usiwe msiri kwa mambo ya labda mtu anakupiga mpaka unazimia afu unakuwa msiri, hapo sasa napo vipi? Kuna yale mambo ambayo ni ya kawaida unaweza kuyashughulikia kwa ndani ya uwezo wako. Usipende kuyasema sema sana, sio baraka. Lakini pia nimesema lazima uwe msiri, si ndio? Jambo la pili, kama mlinzi lazima uwe na moyo mkuu. Walinzi jamani wanakutana na mambo mengi. Hivi mnajua? Walinzi hao wanaolinda kwenye hata walinzi kwa namna ya kibinadamu wanakutana na mambo mengi. Kuna saa wanatishiwa kuuawa, kuna saa wanakutana mpaka na wachawi, kuna saa wanashindwa kulala. Walinzi, ndio maana Biblia inasema mlinzi aingojeavyo asubuhi. Yaani maana yake wao wanatamani asubuhi ifike, wanakutana na mambo mengi. Kwa hiyo inahitaji moyo mkuu kuwa mlinzi mzuri.
Ndio hivyo, Mungu ameshakuamini, amekuweka kuwa mlinzi. Lazima uombe huu moyo mkuu. Moyo mkuu ni moyo wa Mungu ndani ya mtu. Kuna changamoto hataweza kuzistahimili. Esther alikuwa na moyo mkuu, mnajua. Alivyoomba kukutana na mfalme kuandalia karamu. Siku ya kwanza alisema aliwaandalia karamu, wakala wakashiba, mpaka adui yake akala akashiba. Amenya.